Yanaendelea kuwa magumu kwa Tanzania. Chekecho limepita na chekecho hili sasa limetubakizia timu tatu mpaka hivi sasa, kwa maana ya Singida Big Star ambao wamebaki, lakini pia ukija kwa timu nyingine, manake kwenye ligi ya mabingwa sasa wamebaki Simba ambao hawakucheza kwenye hatua ya awali kwenye mchakato huu wa kwanza hawakucheza, lakini amebaki na Young Africans.
Yes.
Chekecho hili limetuumiza kwa kiasi gani, Alex? Kwanza.
Of course yani kwa mimi limeniumiza kwa kiasi kikubwa sana. Nizungumzie kwanza mimi kwa sababu tumecheza na mataifa ambayo ni madogo kwenye mpira ukilinganisha na sisi, lakini bado yameonekana kutu challenge kwa kiasi kikubwa sana. Sasa hii ni wake up call pia kwa viongozi wa timu zote ambazo zimetolewa kwenye mashindano kwamba bado wanaonekana hawapo serious sana kwenye kuviongoza vikosi vyao kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa. Unajua kila timu inahitaji morali ndani, inahitaji morali ya viongozi, inahitaji morali ya kwa benchi la ufundi na vitu vingine ili timu iweze kufanya vizuri, lakini kwetu bado inaonekana ni timu chache tu ambazo zina uwezo wa kutengenezewa hiyo morali ya ndani ili wachezaji watoke front wawe proud kucheza kwenye hizo timu waende kufanya vizuri. Tunaiona Simba na Yanga sana kwa sababu viongozi wana uwezo wa kutengeneza hiyo morali kwa wachezaji na wachezaji waanze kujifeel proud na timu ambayo wanachezea na mwisho wa siku inawasaidia kwenda kufanya vizuri. Lakini ukija kugusa hizi timu zingine bado kunaonekana kuna changamoto ya namna ya kuiandaa timu kisaikolojia na kuiandaa timu kiufundi kuelekea kwenye michezo husika ambayo wanacheza, na ndio maana unaona imekuwa ni changamoto kubwa sana kwetu sisi kwenda kufuzu. Timu za Zanzibari unaweza usizizungumzie sana kwamba labda zimetoka kwenye stage ambayo walikuwa hawastahili kutoka. Wametolewa kwenye stage ambayo miaka yote wamekuwa wanatolewa kwenye hiyo stage. Lakini tunazungumza Zanzibar ambayo sasa hivi ndio soka lao linaanza kubadilika sasa. Hii miaka 2 ndio inaanza kubadilika sasa. Ndio maana tumemwona Kipanga msimu uliopita ameenda mpaka raundi ya pili ya mashindano haya ya kombe la shirikisho barani Afrika, akaenda kutolewa na African Sport na wale nani Club Africain ambao baada ya kutolewa na Club Africain kwa idadi kubwa magoli 7 ndo Club Africain anakuja kukutana na Young Africans. Ile ndo achievement ya kwanza ambayo soka la Zanzibar wamelipata ndani ya miaka 10 baada ya mabadiliko haya ya soka kuanza kucheza hizi mashindano ya home and away, home and away. Ndo unaona wameanza kwenda hatua raundi mbili, lakini before hapo hawajawahi kwenda. This season tegemea pengine kuna timu ingeenda raundi mbili, lakini bado imeshindikana kwenda raundi mbili. Lakini ukitazama timu kama KMKM wamekutana na St George kutoka Ethiopia. Though St George moja ya timu bora sana barani Afrika kwenye historia, zina historia nzuri sana, lakini unajua soka la Ethiopia na sasa hivi hapa kwetu kuna mabadiliko makubwa sana ambayo sisi tumeyafanya, ambao bado nao wanachukua soka letu kama role model. Sasa hivi nimeona walimchukua pia Senzo kuwa CEO wa ligi yao kule. Unaona wanajaribu kutengeneza mazingira ya kuirudisha ile ligi irudi kwenye system ambayo walikuwa nao miaka 6-7 iliyopita nyuma. Miaka ya nyuma kidogo, wakati nakuja hapa kucheza na Simba ile 2008 2009 kule ilikuwa St George ya moto kweli. Ukija inausikia inacheza mechi ya kimataifa unasema yes kweli kuna hii ni timu. Lakini sasa hivi unajua imepoteza yale makali yake ambayo walikuwa nayo kiasi kwamba kwa KMKM though hawana historia ya kufuzu kwenye hii raundi, lakini kama ungekuwa wamekaza vizuri sana sana kama ambavyo wamecheza JKU kwenye mchezo wa jana wa marudiano dhidi ya Singida.